Miongoni mwa mashine zinazosafirishwa katika bandari hiyo ya Mombasa ni kreni zenye mashine nzito za kuvuta mizigo almaarufu RTGS, matingatinga ya kuinua mizigo pamoja na yale madogo ya kuinua makasha ya konteina aina ya forklifts na reach stockers na mashua za kwenda kasi na zile za kuvuta na kuongoza meli aina ya pilot, tugboats na mooring equipment. Mwezi Julai mwaka huu, mamlaka hiyo iliagiza mashine mbili aina ya forklifts zenye uwezo wa kuinua shehena mbili zenye uzito wa tani 2 na nyingine mbili zenye uwezo wa kuinua shehena zenye uzito wa tani 5. Bandari hiyo aidha imewekeza katika mashine zenye uwezo wa kuielekeza meli wakati wa kutia nanga na kuondoka baharini.
I think this is one of the biggest ports in the region that it can accommodate biggest ship calling along the east coast of Africa, even up to the southern part of Africa, because we'll be able to handle vessels of up to 17 meters draft, as opposed to the current position where in Mombasa we handle vessels of only up to 13 to 14 meters. And in terms of the transshipment, if you can see the growth of transshipment in Mombasa over the 1 year from January to August, it has grown by over 88%.
Maersk ni mojawapo ya kampuni kubwa zaidi ulimwenguni katika usafirishaji wa mizigo majini na inatarajiwa kuiunganisha Lamu na zaidi ya bandari 300 kote ulimwenguni, hii ikipiga jeki uchumi wa taifa na ukanda huu.
Bandari itafungua upande wa mashariki za Kenya na pia za kaskazini. Itaunganisha sisi pamoja na jirani yetu ya Ethiopia na South Sudan. Tunataka biashara, tunataka kuinua Kenya na tunataka kuinua maisha ya Wakenya.
KPA tayari imetangaza siku 30 za kuhifadhi mizigo ya wateja wake bila malipo, wafanyabiashara wa humu nchini wakihifadhiwa mizigo yao kwa siku 14 bila malipo.
Domestic cargo, that's cargo that's destined for the local market or Kenya market, will give them a free storage period of 14 days. In Mombasa and ICD Nairobi, that's 4 days currently, so we'll extend an extra 10 days so that they enjoy a 14-day storage period.
Ujenzi wa mradi wa lappset utakaojumulisha Lamu, Sudan Kusini, Ethiopia kwa kima cha shilingi trilioni 2.5 unaendelea. Mwanakandarasi wa ujenzi huo China Communication Construction Company tayari ameanza ujenzi wa maeneo mawili ya kutua meli, huku hata serikali ikiendelea kukamilisha kituo cha kwanza na kuimarisha juhudi za kuwavutia wawekezaji zaidi na sekta ya kibinafsi katika mradi huo. Zainab Said, K24, saa 1.